Pingu TV kikuletea kurasa za mwanzo kabisa za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo Jumatano tarehe 10 mwezi wa kwanza 2018. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti la Raia Mwema likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa inasema siasa hizi hatari. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa pili. Msekwa asema hakuna jipya. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Raia Mwema. Na habari nyingine nasema ndani siku niliyompikia chai Robert Mugabe. Siku niliyompikia chai Robert Mugabe. Nani anayesema? Basi nunua gazeti lako la Raia Mwema uweze kujua kwa ndani zaidi. Buriani kaka Kleist Sykes. Na habari nyingine nasema ya mwaka 1977 yanaendelea East African Community. Kitabu cha Trump chasisimua lakini lipi geni? Hilo ni swali. Na katika ukurasa wa 12 gazeti nasema askofu aliyeuawa na watu wasiojulikana wa Idi Amini. Askofu aliyeuawa na watu wasiojulikana wa Idi Amini. Hilo ni gazeti la Raia Mwema katika kurasa zile zenye makala ndani. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema chuo cha ufundi Arusha matatani. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 32, ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Raia Mwema Jumatano. Gazeti jingine, gazeti Uhuru likiwa limepambwa na habari kubwa inasema siasa sio uadui. JPM Lowassa ana kwa ana Ikulu. Waziri Tizeba aanza kusambaza mbolea. Na habari nyingine nasema mpasuko mkubwa Chadema. Hassanali atoa ya moyoni, amwagia sifa Rais Magufuli. Kimbunga JPM cha wakumba madiwani wengine wawili. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema Athman Chama azikwa, serikali ya tema cheche. Habari kamili katika ukurasa wa 24 katika zile kurasa za michezo. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe ambalo linapambwa na habari kubwa kabisa nasema kishindo cheko la JPM Lowassa, wasomi wachambuzi wanusa mambo makubwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Onyo lingine kali sasa latolewa kwa benki. Na habari nyingine nasema RC Ole Sendeka aingia matatani. Na habari nyingine nasema mwendokasi wasimulia machungu ya mafuriko. Katika michezo, habari hapa kipaumbele nasema Yanga yashtukia janja ya URA. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inasema mshangao kikao cha JPM Lowassa Ikulu. Ni baada ya kufanya mazungumzo na baadaye kila mmoja kumsifia mwenzake. Mbowe azikana sifa za Lowassa, asema si za Chadema. Habari nyingine katika gazeti nasema DC aeleza jinsi aliyejiunganishia bomba la mafuta alivyonaswa. Mbunge wa NASA aamua kutambua urais wa Uhuru Kenyatta, ni huko nchini Kenya. Na habari nyingine katika gazeti nasema kigogo wa Polepole awaacha watu midomo wazi. Ni habari katika ukurasa wa pili baada ya Polepole kutangaza kwamba kuna kigogo mkubwa wa Chadema kutua CCM na kutangazwa sana, na mwisho wa siku aliyetua ni Hassanali ambaye hata Chadema wenyewe wanasema kwamba alishaacha siasa miaka mitatu iliyopita, hivyo watu wakabaki kushangaa. Katika upande wa michezo, gazeti linaandika nasema Yanga mkitumia mbinu hizi URA haitoki. Sasa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hilo. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa nasema kikao cha dakika 45 Magufuli Lowassa. Siri kikao cha dakika 45 Magufuli Lowassa. Bomba la gesi lalipuka daa. Na gazeti ya Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa nasema Rais umenipa faraja. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Huyo ni Lowassa akimsifia Rais John Pombe Magufuli kwa amempa faraja. Lukuvi aja na operesheni kufichua matapeli ardhi. Aliyetolewa kifungoni na JPM aliza waumini kanisani. Habari kamili katika ukurasa wa 8.
Waliojenga mapitio ya maji daa kubomolewa. Waliojenga mapitio ya maji daa kubomolewa. Wale waliojenga kwenye mifereji ambako kule maji yanapitia, sasa ina maana wameziba maji kupita, kwa hivyo basi kubomolewa ili kuondoa mafuriko yanayoibuka mara kwa mara, kwa sababu maji yamezuiliwa njia zake. Mawaziri wawili wakesha maagizo ya Magufuli. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na katika upande wa michezo gazeti inaandika Yanga uso kwa uso na URA kombe la Mapinduzi. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili. Na hayo ndio magazeti machache ambayo tumeweza kufanikiwa kuyapata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, basi usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana.